Leo ni siku njema sana, ndiyo nikukaribishe rafiki ambaye unaisikiliza 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu tuendelee na safari ya ndugu yetu anaitwa Haika. Siku ya jana tumeanza mkasa na hii ni simulizi tamu sana, itaendelea kukufundisha na kukupa darasa zuri. Najua kabisa popote pale ulipo kuna mengi unapata kujifunza katika shuhuda na mikasa na mapito ya rafiki zetu ambayo wao wanatuamini sisi, wanatufikishia, nami naleta kwako katika mfumo wa kusimulia ili tuweze kupata darasa na elimu zaidi. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama katika mengi ambayo rafiki yetu Haika ameshare nasi. Haika alituambia kuna sehemu ambayo jana tulikwama, Haika akisema imefika nyakati anamshukuru Mungu, sasa anaelekea Dar es Salaam. Mama yake mdogo pamoja na babake mdogo wamemsapoti, ndio wamemsapoti kwa ajili ya kwenda kusoma. Hiki ndo kilio chake na ndo ndoto yake kubwa, anatamani kufika mbali, anatamani kufika sehemu. Leo Haika anasema Mungu ni mwema, tumefika salama Dar es Salaam, na baada ya kufika salama Dar es Salaam tunamshukuru Mungu. Yani mimi nimefika, yani sasa ndo hii gari hii inaingia kwenye nyumba moja kubwa kweli, nyumba ni nzuri kweli, ndo tunaingia hapa. Mama mdogo akaniambia karibu sana, hapa ndo nyumbani, jisikie amani, jisikie vizuri, kila kitu ni hapa nyumbani, mambo yote, una swali, una chochote utauliza, usijali mwanangu, karibu sana. Basi mama mdogo akanikaribisha pamoja na mume wake akanikaribisha. Mimi nakumbuka sana, nyumba ni kubwa kweli hii. Yani kwanza tulivyoingia, yani geti nafunguliwa na unaona ndani kabisa ni pakubwa, yani gari mnaendelea mpaka tulipopaki ni pakubwa kweli. Hii kanaonyesha kabisa kujua hawa watu ni watu ambao wana uwezo mkubwa, ni watu wenye uchumi mzuri, ndio ni watu ambao wana maisha fulani ambayo ukiona tu unajua hawa watu wako vizuri. Ndio nimefika hapa nikapokelewa vizuri na mama mdogo. Yeye hapa nyumbani yuko na mtu, yani kuna dada ambaye anafanya kazi hapa, ndio nikatambulishwa kwake. Huyu ndo mtu ama ndo msaidizi wa kazi hapa nyumbani, na mimi nikatambulishwa. Mama mdogo akasema huyu ni mwanangu, yuko hapa. Mama mdogo yeye hana watoto bado, ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na mama mdogo akaniambia leo utapumzika na kesho tutaanza kufanya utaratibu wa kutafuta shule nzuri. Tutafuta shule nzuri ili uanze masomo. Nikamwambia nakushukuru sana mama mdogo, nawashukuru sana. Mama mdogo akasema usijali, wewe ni mwanangu. Mama mdogo akanionyesha sehemu ya kupumzika, akaniambia hapa ndo chumba ambacho utakuwa unalala. Sawa Haika. Nikamwambia asante mama. Akaniambia kama kawaida, ukiona unahitaji chochote basi huyu ni dada, utamwambia dada, hana shida, dada atakusikiliza. Sawa, kama unahitaji kuzungumza na mimi pia utanigongea chumba changu kile pale. Vyote mama mdogo akanikaribisha na kuniambia vingi sana. Basi mimi nikaingia chumbani kwa ajili ya kupumzika, na palivyopambazuka tuliamka kwa ajili sasa ya maandalizi tena. Unajua ukiwa kwa watu uwezi ukalala tu uamke muda unaotaka. Basi mimi niliamka mapema kweli. Nimeamka mapema nikazungumza na dada yule ambaye niliambiwa ndo dada wa kazi, tukashirikiana kama kusafi, kama ni kuandaa chai. Si unajua kwa mtu tena unafanya vile ambavyo umevikuta na vile ambavyo utaratibu ama na ratiba ya nyumba ambayo umekwenda. Kwa hiyo kukawa na heka heka asubuhi, na hawa wote ni watu ambao wanatoka wanafanya kazi, mama mdogo pamoja na baba mdogo.
Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli. Mama mdogo akaniambia kumekucha, umeamka mapema? Nikamwambia ndio, ndio mama mdogo, nimeamka mapema kwa sababu yani si mimi tangu niko kule Moshi, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kulala muda mrefu. Huwa tunaamkaga mapema sana. Mama mdogo akasema sawa, ni vizuri. Sasa tukishapata chai tutaenda huko tuangalie shule, alafu tutajiandaa, tutakwambia. Nikamwambia sawa mama mdogo. Basi kweli tukapata chai tukamaliza. Mama mdogo akatoka pamoja na mume wake wakatoka. Mimi nikabaki hapa na dada kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo za hapa na pale. Haya, anatuambia, anashia nasi rafiki swaiba wetu anaitwa Haika. Haika anasema basi nakumbuka siku hii ilipofika majira ya jioni, mama mdogo aliporejea pamoja na mume wake, na hawa kila mtu anakuja kwa taimu yake, yani wanaporudi hawaongozani, yani hapa inaonyesha kila mtu ana shughuli zake, watu wako busy kwelikweli huku mjini. Mama mdogo aliporudi akasema, mimi jamani, nimetembea nimetafuta shule nyingi kweli, yani nimetembea, yani kila sehemu naoenda wanaushawishi, wanakwambia hapa ni pazuri, hii shule ni nzuri, oh, ina matokeo mazuri, iko hivi. Vipi mwenzangu, wewe vipi? Nakumbuka mume wa mama mdogo akasema, mimi pia nimetembea, lakini kuna ambazo mimi nimepata, lakini kuna moja ambayo ni nzuri, nafikiri kama ataipenda kesho tutaweza kuongozana naye aweze kwenda kuicheki. Mama mdogo akasema sawa, maana mimi mwenzangu nimetembea, nimetafuta kila sehemu, napewa ushawishi tu, hii zaidi ya hii, hii zaidi ya hii. Basi nakumbuka sana tukapata chakula cha jioni kwa pamoja. Mama mdogo akaniambia kapumzike mapema, kesho utatoka na baba yako mdogo muende mkacheki shule nzuri ambayo yeye amekutafutia. Mimi mwenzangu nimeshindwa. Inaona tu zote wanakwambia hii nzuri, hii nzuri, na sisi hatuangalii kiwango cha ada, hata kama ada ni kiasi gani, lakini sisi tunataka tu kitu kizuri, shule nzuri. Nikamwambia sawa sawa mama mdogo. Tulipomaliza kupata chakula tukaenda kupumzika, na asubuhi mapema sana niliamka, niliwahi kuamka kuliko hata mapema ya leo, yani nimeamka mapema sana. Ndio, nimeamka mapema na kujiandaa na kufanya shughuli ndogo ndogo. Baada hapo nikajiandaa, baba na mama nao wakaamka wakajiandaa. Baada ya hapo mama mdogo akasema basi leo utaenda na babako mdogo kwa ajili ya kwenda kucheki shule, na usijali kama hujaipenda mwambie, au unamwogopa. Nikamwambia hapana, nitamwambia mama mdogo. Akasema basi sawa, hakikisha kabisa umechagua na wewe pia kitu unachokitaka wewe. Ni hiyo ndo maana halisi ya mtu kutaka kitu anachokipenda yeye, tusije ukasema tulikuchagulia sisi. Basi nikamwambia sawa mama mdogo. Mimi nikatoka hapa na baba mdogo, nikaingia kwenye gari yake, safari ikaanza. Wakati nipo kwenye gari na baba mdogo, baba mdogo akaniambia, Haika, unaionaje Dar es Salaam? Nikamwambia ni pazuri, ni pazuri. Akasema basi bado hujaona uzuri wake, Dar es Salaam ni kubwa sana. Dar es Salaam ni kubwa. Wakati unazaliwa ulijua kuna siku utafika Dar es Salaam? Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi naamini tu kila kitu ni Moshi kwetu. Baba mdogo akasema ni kweli, lakini si vibaya ukabadilisha mazingira. Huku kwetu bwana ni kuzuri sana, utapapenda. Kule Moshi ulikuwa unatoka toka nje? Nikamwambia nilikuwa natembea hapa na pale, sikukaa tu sehemu moja. Baba mdogo akasema huku kwetu ni ndani ya geti tu. Ndani ya geti tu. Wewe umepaonaje? Nikamwambia kiukweli baba mdogo, Ni kweli huku unakaa tu ndani, sisi kule unatoka toka unatembea. Baba mdogo akasema ni vizuri. Wakati huo baba mdogo ana drive, tunaendelea huku mimi sijui. Naona tu kwenye kioo, naona tu kwa nje kule, naona majengo. Naona Dar es Salaam magorofa. Kwa sababu mimi sikuwahi kufika Dar es Salaam. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa kila kitu nilichokuwa nakiona nilikuwa namuuliza baba mdogo, na nilikuwa pia nashangaa. Baba mdogo ananiambia, hii ndo Dar es Salaam. Vitu vingi Haika utaviona. Haika, wewe ni binti unaonekana mpole sana. Ni binti mwenye nidhamu nzuri. Ni binti ambayo unaonyesha kabisa mambo mengi sana utafanikiwa, kwa sababu ni binti mpole sana na nidhamu sana. Nikamwambia ni kweli, ndivyo nilivyo, au unaniogopa? Nikamwambia hapana, yani ndo nilivyo. Tulizidi kusonga mbele, tupo kwenye gari lakini tunatembea tu. Mimi sijui tunakwenda, sijui huku ni wapi, ila namuona tu baba mdogo ananiambia, yani huku nimekutafutia shule nzuri kweli, shule ambayo utaipenda, pazuri sana. Na kweli tukazidi kusonga mbele. Tulifika sehemu, baba mdogo alipark, akasema ngoja nishuke na kuja, nisubiri hapo kwenye gari. Lakini sehemu naona yani magari yanapita mengi, jengo ni kubwa. Baba mdogo aliingia hii sehemu, naona watu wanaingia wanatoka na vitu, wanatoka na vitu. Oh, baba mdogo alipoingia huko ndani akaniletea, nakumbuka ni chocolate, naye akaja na kitu chake cha kutafuna, akaingia kwenye gari. Akasema hii nilipoenda hapa ni supermarket. Hii ni supermarket, ni pazuri sana. Hapa panaitwaje? Baba mdogo akaniambia ukisikia sehemu panaitwa Mlimani City, ushasikiaga? Ndo huku sasa. Baba mdogo ananiambia ndo huko. Yani Dar es Salaam ni kubwa sana Haika, hatuwezi kuimaliza leo. Yani nimesema tu tupite hapa upate chochote kitu, alafu ndo twende huko sasa. Nikakuonyesha shule nzuri sana. Unajisikiaje lakini? Nikamwambia najisikia vizuri. Baba mdogo akaniambia sisi kwetu tunapenda sana watoto. Mungu hajatupa watoto, lakini ametupa upendo ambao utatuletea watu wazuri kama nyie watoto. Kwa hiyo Mungu ametupa upendo. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Ikiwa leo ni siku ya pili ya mkasa wetu na safari yetu, ndugu yetu anaitwa Haika. Ni nini Haika anatamani tujifunze? Yapi Haika anatamani kushare nasi? Taratibu taratibu taratibu, endelea kutufuatilia hapa kupitia 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Tuna mengi ambayo tunazidi kusonga mbele na kuyafahamu yale ambayo rafiki yetu anaitwa Haika anashare nasi. Haika anasema muda ukazidi kusogea, lakini mimi kwa sababu sijui huku, sijui ni wapi, sijui tumetoka wapi, tunaenda wapi, mimi nipo kwenye gari tu. Ndipo nakumbuka sana niliona tunaingia sehemu sasa, yani naona tu jengo kubwa kweli, ambapo mlinzi akafungua geti, baba mdogo akaingiza gari. Tukaendelea kusonga mbele. Baba mdogo akaniambia sasa tumefika katika shule ambayo ni shule ambayo naamini utaipenda. Haika, hii ni shule nzuri sana. Nikamwambia jamani, pakubwa pazuri. Akasema shule nzuri sana hii, ni kubwa. Tangu tumefunguliwa geti mpaka hapa sasa hivi tunatafuta parking tu, yani ni pakubwa. Nikamwambia kweli baba mdogo, nashukuru sana. Baba mdogo akaniambia tumefika. Baba mdogo akapaki gari tena, akafungua mlango wa gari akashuka, akaniacha hapa, akasema nipe dakika 5 na kuja. Nikamwambia sawa. Baba mdogo aliposhuka kwenye gari, mimi Kwa sababu kioo kilikuwa kimeshuka. Kwa hiyo mimi nikawa napatazama hapa nikiwa ndani ya gari. Nasema jamani, shule hii ni kubwa. Lakini nikasema lakini mbona hii shule sisikii kelele za wanafunzi? Mbona sioni wanafunzi wakikatisha? Unajua kila pahala kuna mazingira yake. Kwa mfano, mimi kwa sababu ni mwanafunzi nategemea nikienda shule ama nikipita eneo la shule nisikie hata kuna zile purukushani za wanafunzi au hata walimu wapite na vitabu au hata mwanafunzi mmoja apite, naamini hivyo. Basi mimi natazama jengo kubwa kweli, yani ni pakubwa, pakubwa kweli, lakini sioni sasa mtu anayepita kama mfumo wa mwanafunzi, sioni mwalimu, naona tu pako. Najiuliza, jamani, mbona kupo hivi? Sioni mwanafunzi wala sioni mwalimu. Lakini nikasema kama ni shule basi ni kubwa, pametulia kweli. Nilikaa kwenye gari huku naendelea kutazama, lakini nikaa naona watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Haika anasema wakati nipo kwenye gari basi baba mdogo alikuja. Alipokuja akaniambia, sasa Haika, tushuke tuingie huko. Nikamwambia baba mdogo, mbona shule imetulia sana, kuna wanafunzi? Akaniambia, unajua hii si likizo. Unaona kipindi hiki wanafunzi wapo mapumziko, wamefunga. Kwa hiyo ni pazuri sana. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka hapa. Nakumbuka mimi kwa sababu nimefika mpaka kidato cha 4, mimi najua kusoma. Ndio. Najua pia lugha ya Kiingereza. Najua. Najua. Pamoja na kwamba nimekaa nyumbani kwa muda mrefu, lakini najua kwa sababu nimesoma ndio. Nakumbuka tukaingia, wakati tumeingia hii sehemu nikashangaa juu pameandikwa reception. Yani pameandikwa reception. Sasa mimi najua kusoma. Nikashangaa hapa baba mdogo anapewa maelekezo. Nikashtuka, nikasema mbona hapa reception, labda ni reception ya shule hii. Baba mdogo akaniambia haya, tupande huku juu. Mimi na baba mdogo tukapanda. Yaani tukapanda, ni jengo ambalo unapanda ngazi. Nikamwambia baba mdogo, mbona tunaenda huku? Ananiambia hii ni shule. Ni shule. Sasa hutaki kwenda kuangalia shule? Hutaki kwenda kuangalia sehemu ambayo utasoma? Hutaki? Nikamwambia nataka, lakini mbona pamekaa kama vile yani sehemu ambayo pametulia sana. Akasema hizi ndo shule za Dar es Salaam, ndo shule za matajiri. Wanafunzi wa matajiri hawasomi kwa kuchanganywa changanywa. Umeelewa? Wanasoma katika shule ambazo zipo classic, pazuri, pako classic. Nikamwambia sawa. Basi tukapanda ngazi. Nakumbuka tukafika sehemu moja ambapo mlango huu, nakumbuka baba mdogo kama kuna kitu alibonyeza. Akabonyeza bonyeza pale, naona mlango kafunguka wenyewe. Tukaingia. Mimi ninamtazama tu baba mdogo, tukaingia. Nakumbuka tulipoingia hapa, hii sehemu ambayo tumeingia na baba mdogo, kuna makochi, pana vitu, pana vinywaji, yani pana kama vile ni sebule. Ni sebule. Na kama baba mdogo, hapa ni wapi? Baba mdogo akasema, shh, nyamaza. Haika. Nikamwambia be, una wasiwasi, una mashaka? Nikamwambia ndio, na mashaka baba mdogo, kwa sababu sioni wanafunzi, sioni walimu, na hapa tuko kama vile tuko sebleni. Baba mdogo akasema ndio, tumekuja hapa, hii ni sehemu nzuri sana. Tazama, unapaona chini kule ni ghorofa refu sana hili, kama unavyopatazama palivyo, kumezungukwa na vioo tu. Ni sehemu nzuri sana hii. Nikamwambia ndio. Hii shule inaitwaje? Baba mdogo akaniambia, Haika, nisikilize. Mimi ni mtu mzima, lakini ninayo mengi ya kuzungumza kwako. Nikamtazama baba mdogo. Baba mdogo akaniambia, unajua tangu siku nimekuona kule Moshi tukakuleta mpaka hapa Dar es Salaam, siku ya pili, siku ya tatu, mtoto unanisumbua sana wewe. Yaani nimekupenda sana Haika, nimekupenda kweli, nimekupenda sana, natamani sana nikufanyie kila unachokitaka, kila unachokitaka. Nikamwambia baba mdogo, akasema nyamaza, niongee kwanza. Mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu, na hapa sio shule kama nilivyokuambia. Hii ni hoteli ya kifahari sana. Hakuna mtu anayejua wewe na mimi tupo wapi hivi sasa. Hakuna. Hata mama yako mdogo hajui chochote. Ni mimi na wewe. Hata katika mengi ambayo tutafanya siku ya leo mimi na wewe, hakuna atakayejua. Itabaki siri. Nikamwambia baba mdogo, mimi siko tayari. Akasema, hauko tayari kwa nini? Mimi nimekwambia nakupenda na ninahitaji tuwe pamoja. Siku ya leo natamani sana nipate nafasi ya kuwa na wewe, tufurahi pamoja. Yes, tufurahi pamoja, tuenjoy pamoja. Hakuna atakayejua chochote tutakachokifanya hapa. Natamani sana nikujue. Wewe ni mrembo sana. Majina ya kina Haika mara nyingi wanakuaga wazuri, warembo kweli. Karangi kako kazuri, umetulia. Nikamwambia baba mdogo, mimi siko tayari kwa hicho kitu. Kama msaada upo hivi, naomba nirudi kwetu. Nataka nirudi kwetu Moshi. Baba mdogo akaniambia, Haika, hapa nimeenda na wewe kwa utaratibu. Usitake nitumie nguvu. Nikitumia nguvu hata ukipiga kelele, hakuna mtu atakaye kusikia. Huku ni juu sana. Huku kote kumezungukwa na vioo. Huku watu hata wapige kelele vipi, hakuna atakaye kusikia wala kukupa msaada. Wewe ni kufata kile ninachokuambia, tena kwa utaratibu. Oh, Haika anasema nilijisikia vibaya, nilianza kutokwa na machozi. Nikamwambia baba mdogo, mimi sijawahi. Baba mdogo, mimi sijawahi hicho kitu. Mimi nakuheshimu baba, kwani unanifanyia hivi? Baba mdogo akasema, wewe Haika, nataka kusema mimi ni mwanaume wako wa kwanza? Baba mdogo, naomba uniache. Basi ikawa vuta nikuvute. Haika anasema baba mdogo akanisogelea. Sasa basi, huyu baba ni pande la mtu, yani ni mtu kapanda juu, ni mrefu mrefu, alafu ana mwili. Akaniambia, Haika, usitake nitumie nguvu, usitake nitumie nguvu. Nakumbuka huyu baba akaniambia, natamani leo nifurahishe, natamani leo kufurahishwa na wewe, mtoto mzuri sana. Haika anasema mimi machozi yalianza kutawala katika mboni za macho yangu. Nilikuwa nalia kweli, ni kweli. Humu ndani utalia, utalia kweli, lakini hakuna mtu anayekusikia hata kusikia chochote, kushika mlango kuja kusaidia. Unasikia tu kelele, utalia tu, unasikia tu kwamba una matatizo, unalia, unaomba msaada. Lakini baba mdogo akaniambia, hata ufanye vipi, wewe ni kufata kile ninachokitaka. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Haika anasema mambo ni mengi kweli. Ni nini Haika anatamani tujifunze ama kukisikia kile ambacho baba yake mdogo kilifanyika siku hii? Naomba upate nafasi ya kujiunga na mimi tena siku ya kesho kuweza kuyasikia yale ambayo Haika anashare nasi. Ni nini ambacho kitaendelea? Haika anasema baba mdogo ni pande la mtu kweli, kapanda juu kweli, mrefu huyo.
Yes, kesho tukutane hapa kupitia 98.7 Banana FM, tuje tuiendelee na safari ya ndugu yetu anaitwa Haika. Ndiyo, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Karibu tujiunge siku ya kesho kuyajua mengi. Shukran sana kwa watu wangu wa nguvu Moxin, Moki pamoja na Dabra. Kwa pamoja tunakwambia jioni njema.